Ya uchaguzi ya IEBC imetoa zabuni ya kuchapisha karatasi za kupiga kura na sajili ya wapiga kura zitakazotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa kampuni ya Ugiriki ambayo imegharimu tume hiyo karibu shilingi bilioni 2.8. David Kasembeli ana taarifa hiyo zaidi.
Kulingana na stakabadhi zilizotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, zilionyesha kuwa tume hiyo imeingia katika mkataba wa miaka 3 na kampuni hiyo ya Ugiriki ambayo inajulikana kama Inform Lykos almaarufu Hellas. Tume hiyo ya IEBC kwa ilani kwa moja ya kampuni zilizokuwa zinataka kupewa zabuni hiyo ilisema kuwa Inform Lykos ilikuwa imependekeza kiwango cha chini cha fedha ambazo zilikuwa euro 7172.85 ambayo ni sawia na shilingi 921,326 kwa karatasi 3,000 za kura. Tume ya IEBC ilisema kuwa ikizingatiwa kuwa kuna nafasi sita za uchaguzi ifikapo mwaka 2022, watahitaji karatasi ya kupigia kura zisizopungua milioni 117 600,000 au zisizopita milioni 180. Kampuni hiyo ya Lykos ilichapisha karatasi za kupiga kura ambazo zilitumika katika uchaguzi wa urais wa taifa la Nigeria mnamo mwaka 2019 na sasa ni sehemu ya kikundi cha Austricad. Kulingana na stakabadhi kutoka kwa tume hiyo, zinafafanua kuwa angalau kampuni 14 zilishiriki katika zabuni hiyo ambayo ina kibarua kikubwa cha usimamizi wa uchaguzi ujao wa mwaka 2022. Kampuni ya uchapishaji ya Al Ghurair ilikuwa miongoni mwa kampuni 13 ambazo hazikufikia mkato wa kushindwa kutimiza mahitaji ya IEBC ya asilimia 40. Ikumbukwe kuwa tuzo ya zabuni ya kampuni yenye makao yake makuu ni Dubai ambayo iligharimu Kenya shilingi bilioni 2.5 kwa karatasi za kupiga kura mnamo mwaka 2017 ilipingwa vikali na viongozi wa muungano wa National Super Alliance almaarufu NASA. Miongoni mwa kampuni ambazo hazikupata kandarasi hii ya IEBC ni ikiwemo United Printing and Publishing LCC, Go Inspire Solutions and Print PTY, Aero Security Printing, Electrical Supplies, Masar Printing and Publishing, Toll Security Print Limited, Ilams Product Limited, Africa Infrastructure Development Company, Seshasai Business Forms PVT Limited pamoja na Kwanginsa Co Limited. Kampuni ya Go Inspire iliachwa nje kwa kukosa kuwasilisha akaunti zilizohakikiwa na kukaguliwa kwa miaka 2018, 19 na mwaka 2020 na vilevile cheti cha mkaguzi kinachoonyesha ripoti isiyo na sifa ya kampuni. Kampuni ya uchapishaji ya Unprint ilikosa alama baada ya kutowasilisha cheti cha ISO chenye nambari ya usajili 1429 kilichothibitishwa au sawa na uchapishaji wa alama kutoka kwa mamlaka inayotambuliwa. Sababu hiyo hiyo ndiyo ilikosesha kampuni ya Aerovet Security Print and Electrical Prints zabuni hiyo ya IEBC. Kampuni ya Masar Printing ilifungiwa nje pia kwa kukosa kuwasilisha akaunti zilizothibitishwa kwa miaka 3 hadi mwaka 2020 na maoni ya mkaguzi huru juu ya taarifa za kifedha. Kampuni ya uchapishaji ya Toll Security ilipoteza zabuni hiyo kwa kukosa kuwasilisha cheti cha ISO chenye nambari ya usajili 14298, hiyo ikiwa kesi ya Elams Product Limited, wakati kampuni ya maendeleo ya miundombinu ya Afrika haikuwasilisha stakabadhi za zabuni zilizojazwa kihalali. Stakabadhi za biashara za kampuni ya Seshasai PVT iliondolewa kwenye zabuni kwa kukosa mpango maalum wa kuinufaisha Kenya kwa njia moja ama nyingine, wakati Kwanginsa Co Limited ikikosa zabuni hiyo kwa kukosa kulipia usalama wa zabuni ya takriban shilingi milioni 20. Huku zabuni hii ikitolewa, kumekuwa na idadi ndogo ya wanaojiandikisha kama wapiga kura. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya maafisa kutoka tume hiyo ya IEBC kuhusiana na suala hilo la idadi ndogo ya wanaojitokeza katika kujisajili kama wapiga kura na changamoto haswa ni gani katika shughuli nzima ya uandikishaji wa wapiga kura, na walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Ivy Muthoni, Kawangware Ward. This is Dagoretti North constituency. Tunafanya hii registration ya the new voters wenye hawajai vote. Tulianza tarehe 4 Oktoba. We are going for 30 days up to date 2 November. According to target yetu, so far tumepata 20%, but we are hoping during hizi last 2 weeks People will turn up, we will get at least 70% of our target. Logistics sana sana, especially meza, viti, we have to get from the locals, kama ni kwa chief, kwa the nearest public primary school, pia stima, but at least tuna manage hizo challenges, tunapata places za kucharge.
David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.